Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Qala Ibn Ishaq, mwanawachuoni Ibn Ishaq akasema, sufa 15,000 sahiri, wale wachawi wa nchi nzima waliokusanywa walikuwa 15,000 sahiri, wachawi 15,000 wamekuja kushindana na mchawi mmoja. 15,000 wamekuja kushindana na mmoja. Ma kulli sahirin, kila mchawi mmoja, hibaluhu wa isiyuhu, kachukua vitu viwili, kachukua kamba na fimbo. Kwa hiyo kila mchawi mmoja katengeneza nyoka wawili. 15,000 mara mbili ngapi? 30,000. Nyoka 30,000 wako uwanjani wa aina mbalimbali, wengine wakali, wale wanaofukuza wanavyoonekana. Wa Firaunu fi majlisihi, inafanyika show hiyo, Firauni naye yuko kwenye jukwaa lake, jukwaa la VIP. Sikuna show ya kitaifa. Kwa hiyo mheshimiwa na viongozi wengine wapo, na wananchi wameambiwa wahudhurie kwa wingi, asomwana aelekejiwe. Kwa hiyo uwanja ulikuwa umejaa watu, watu wakawa wanaoneshana fani. Ma ashrafi mamlakatihi, Firauni alikuwa yuko kwenye jukwaa lake pamoja na wale watu wenye dhamana kubwa kubwa serikalini kwenye mamlaka yake. Fakana awwalu ma ikhtatafu bisihrihim basaru Musa wa basaru Firaun, walioathiriwa na ule uchawi wao kwa mara ya kwanza ni Firaun, jicho la Firaun na jicho la Musa. Yani wale wakubwa wa pande hizi mbili shindani, wao ndo waloona mwanzo vituko. Firauni ndo mwenyeji wa mashindano na Musa ni mwalikwa. Unaona? Kwa hiyo wao wakaona kwanza, wachawi kutupa tu vitu vikatinga uwanjani pale. Thumma absara nasu ba'd, halafu watu wengine ndo wakaona kilichopo. Thumma alqa rajulun minhum ma fi yadihi min al-'isi wal-hibali fa idha hiya hayatun ka amthali al-jibali. Halafu mtu mmoja katika wale wachawi, yani anatupa mtu mmoja katika wale wachawi kamba yake na fimbo yake, inageuka nyoka mkubwa mfano wa mlima. Kad malaati alwadi yarkabu ba'daha ba'dan, nyoka hawa wengi walikuwa wamejaza uwanja pale. Nyoka wengi wanavyoonekana machoni mwa watu wamejaza uwanja pale, wanapandiana wenyewe kwa wenyewe machoni inavyoonekana. Lazima utishike ukiona hilo zoezi. Hata Musa mwenyewe alishtuka. Kwenye aya nyingine Allah anasema faaujasa fi nafsi khifatan Musa, Musa mwenyewe kajawa na hofu, sikawaambia anzeni, la, walipoanza akasema mama Wangu mmoja atashindana na hawa wote, sinaadhirika mimi leo hapa, lakini ana imani ya Mungu. Wa auhaina ila Musa, Allah anasema tukamuagiza Musa. Musa analetewa wahi, walioko pale hawaoni mawasiliano ya Musa na Mungu wake. Wa auhaina ila Musa, tukamuagiza Musa an alqi asaka, aya na wewe tupa fimbo yako, usiogope wala nini, tupa na wewe fimbo yako. Musa akatupa fimbo yake. Walianza wao wachawi, kashtuka. Sasa nikishindwa hapa inakuwaje? Na hiyo dawa yenyewe mwisho si itakuwa leo. Akaambia usiogope chochote, tupa na wewe fimbo yako. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, kuitupa tu ilikuwa kama ni joka lenye njaa, likaanza kumeza meza vile vilivyotupwa na wachawi vyote. 30,000 Nyoka mmoja kameza 30,000 wote, fasta tu, hawakumdhuru. Yani yeye kameza kala mpaka uwanja kasafisha mweupe, akabaki nyoka mmoja tu wa Musa. Wa auhaina ilaihi, tukamwagiza Musa an alqi asaka, haya na wewe tupa fimbo yako. Fa alqaha, Musa akatupa fimbo yake. Fa idha tablau bisur'atin, nyoka wake akawa anameza kwa spidi. Tab, kakamata kameza, kamata kameza, kamata kameza kwa spidi. Ma yuzawirunahu min alkadhibi, kameza nyoka wa Musa vile walivyofanya vya udanganyifu, walivyozugazuga macho, yale macho yakawa yanaona sasa nyoka wale feki wamemezwa wote na nyoka wa Musa, ambaye nyoka wa Musa ni nyoka kweli kweli, ingawaje ni wa miujiza, mara hugeuka fimbo, mara anakuwa nyoka. Yeye mwenyewe Musa siku ya mwanzo kuambiwa tupa fimbo yako, kaikimbia. Sasa Musa, unakimbia nini na hii fimbo yako? Ambia sasa hiyo si fimbo tena, nyoka huyo. Ambia mchukue, ukimgusa tu tunamrejesha kwenye sura yake ya kwanza. Akapewa zoezi, tupa, akitupa nyoka mshike, mpaka akamzoea. Unaona bwana, alikuwa nyoka mkubwa. Kwa hiyo kameza vile vitu feki vyote vilivyokuwepo vya wachawi pale. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema talqafu ma yafikun, nyoka wa Musa ile fimbo yake imemeza ule uzushi waloutengeneza watu kwa sihiri yao. La tamurru bishaiin min hibalihim wa khashabihim allati alqawha illa talqamathu. Nyoka wa Musa alikuwa akipita kwenye vile vijifimbo vyao na vile vijikamba kamba vyao, anameza tu, anameza vitu vyote vile walivyotupa pale. Fawaqa alhaqu, ukweli ukathibiti. Wabatala ma kanu yaamalun, kikabatilika kile walichokifanya wachawi. Kamba zao hawakuzipata tena na fimbo zao hawakuzipata tena, zimeingia kwenye fimbo ya Musa. Yani thabata wa dhahara alhaqu, show ikamalizika hivyo, haki ilithibiti na ikadhihiri. Liman shahidahu wa hadarahu, kwa watu wote walioalikwa wakashuhudia show ile, wameona kilichofanyika. Wabatala ifka sahari wa kadhibihi wa mukhayalihi, ule uongo na udanganyifu wa wachawi ukabatilika, na lile zugi walilolifanya la kudanganya macho ya watu likatoweka. Macho hayakuona tena kamba wala fimbo wala chochote, uwanja ukawa safi. Na Musa kashika nyoka wake ikageuka kuwa fimbo, kashika mkononi. Sasa nani kwenye show hiyo kashinda? Faghulibu hunalika, hapo wakawa wachawi wameshindwa, simply wameshindwa. Faghulibu hunalika, show imemalizia kuwa wale wachawi wameshindwa. Wanqalabu saghirin, wakageuka kuwa wadogo.
Ile tambo majigambo waliokuwa nayo yote yakafutika, wakabakia wameshindwa, wameadhirika. Ghuliba Firaun wa qaumuhu, Firauni na watu wake wameshindwa. Fi dhalika almajma, kwenye mkusanyiko ule alazim ambao ulikuwa ni mkubwa, watu nchi nzima wamealikwa. Wasaru dhalilin, wakawa wao ni watu dhalili, wamefeli kwenye jaribio lile. Wa ulqiya saharatu sajidin, kilichofuata wale wachawi wote kama wameambizana wakaporomoka chini kusujudi, wametoa salute kwa Musa. Qalu, wakasema amanna bi rabbil alamin, tunamwamini Mola wa ulimwengu. Yani hapa kupita dawa kubwa sana zaidi ya hili somo la vitendo limewaelimisha wachawi. Wametoka kwao wachawi mpaka pale wameomba ujira, wakishinda bado wako na mkubwa wao, lakini walichokiona pale kiliwabadilisha all over the sudden. Mara moja tu imani ikaingia kwenye nyoyo zao na wakafanya maamuzi ya kishujaa kabisa. Qalu, wakasema amanna bi rabbil alamin, tunamwamini Mola wa walimwengu, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa na Harun. Kweli Musa tunakubali ni mtume, katumwa na Mola wa ulimwengu, tunamwamini Mola wa ulimwengu, Mola wa Musa na Harun. Kharru sajidina mu'linina imanahum bi rabbil alamin, wachawi wote wameporomoka kusujudi na wakatangaza hadharani imani yao ya kumwamini Allah Mola wa ulimwengu. Lianna alhaqa bihim lianna alhaqa bahirahum, haki imewaemeza, wameemewa kwa ukweli waliouona. Qala Qatadatun, wanawachuoni Qatada akasema kanu awwalu nahari kuffara, asubuhi watu hawa wachawi hawa walikuwa makafiri, saharata, wachawi. Wa fi akhirihi shuhadaa, jioni mwisho wa siku wakawa mashahidi, bararatan, tena watu wema. Asubuhi mwanzo wa siku walikuwa makafiri wachawi, lakini jioni ilipofika wakawa ni mashahidi watu wema. Manake Firauni aliwaadhibu na wakasema tuko tayari, faqdi ma anta qadin, hukumu unavyotaka. Yani hawakutetereka kuambiwa nitakukateni mikono na miguu, wakamwambia hukumu unavyotaka. Innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, wewe utatuhukumu hapa duniani tu, sisi tushaona mbali wenzio ujue, we fanya tu unavyofanya. Kwa hiyo asubuhi walikuwa makafiri wachawi, lakini walipouona ukweli hawakuwa wabishi, waliamini kutoka nyoyoni mwao na imani yao ikawaondoa duniani wakiwa ni mashahidi, wamekufa kwa ajili ya Allah na ni watu wema, dhambi zao zote wamesafishiwa, wametakasika. Qala Firaunu, Firauni akasema amantum bihi qabla an adhana lakum, nyie vipi? Kwani mmekuja wenyewe hapa, si nimekuiteni mimi? Sasa mnanigeuka eh? Mnamuamini Musa kabla mimi sijawaruhusu. Sasa tutake ruhusa kwa nani? Na kitu ukweli tushaona. Ndio hiyo unaambiwa wewe, hapa kwetu sisi hakuna dini hapo. Usiache ofisi kwa ajili ya kwenda kuswali, baki hapo, alafu na wewe unasikiliza. Bosi hataki ni swali. Aliyekuumba anataka uswali, bosi wako anasema sitaki kuona unaswali, unamsikiliza bosi. Ah, bosi hataki. Sasa na hawa kumbe Firauni alitaka awaambie yeye cha kufanya, watu washayaona mengine. Qala Firaunu, Firauni akasema amantum bihi qabla an adhana lakum, nyie mnamwamini Musa kabla mimi sijawaruhusu, sijatoa idhini. Mpaka kusilimu kwa idhini jamani. Qala Firaunu aljabbar lisaharati, Firauni huyu mbabe akawaambia wale wachawi wake, amantum bi Musa kabla an tastadhinuni, mnamuamini Musa kabla hamjaniuliza, hamjaniomba ruhusa. Situngeshauriana kwanza nini kifuate, nye mnaamini amini tu.
Walmaqsudu biljumlati at-tawbih. Firauni kwa maneno haya alikusudia kuonyesha dharau, hakuridhika na maamuzi ya wale wachawi. Inna hadha la makrun, kawaambia kumbe nyinyi mmenifanyia njama. Huko mlikotoka mpaka hapa nyie na Musa, kumbe shauri lenu moja, mmepanga matokeo. Kawageukia, inna hadha la makrun, huu ni mpango mmefanya nyinyi, mmeshirikiana, mmeshauriana na Musa. Makartumuhu fil madina, mumeupanga hapa mjini mpango wenu. Litukhriju minha ahlaha, nyote nyinyi na Musa kumbe mna shauri moja, mnataka muwatoe watu wa Misri nchini kwao. Sani'ukum hadha hilatun ihtaltumuha antum wa Musa, kitendo kilichojitokeza hapa mbele yetu leo hii ni hila, mmekaa mkapanga nyinyi na Musa fi Misri, katika nchi ya Misri, kabla an takhriju ila almiadi, mmepanga nyinyi na Musa kabla hamjatoka mwa kwenu kuja kutekeleza hii miadi tuloitana. Kuna sehemu mmekutana nyinyi na mmepanga mje mfanye kituko hichi hapa, litukhriju minha alqibta, ili muwatoe Waqibti. Waqibti ndio wenyeji wa Misri. Wataskunu bani Israil, na mpate kuwapa sakina, utulivu wana wa Israeli. Si mnaona wana wa Israeli wananyanyasika? Sasa nyinyi na Musa mumepanga muwape utulivu wana wa Israeli na muwatoe watu wa Misri wa Qibti nchini kwao. Qala hadha tamwihan ala nasi, haya maneno kayasema Firauni si kama hajui kuwa ni uongo, si kama hajui kuwa wale watu na Musa hawajaonana, wachawi na Musa hawajaonana, lakini akili yake kubwa ilikuwa ni kumiliki nyoyo za wananchi wake. Wananchi hawajui kilichoko. Watu wenye maamuzi yao ukiwakera wana mbinu nyingi, wanaweza wakafanya tukio, lile tukio likatikisa nyoyo za watu, lina udhi, linakasirisha, alafu wakawaambia tukio hili kafanya fulani na watu wake, ili wale watu wote wamuone fulani wanayemtaka na watu wake kweli ndo wamefanya uhalifu huo. Kwa hiyo watakapochukuliwa hatua, watu watasema bora, afadhali, anastahiki. Kwa hiyo ili apate kubaki kwenye madaraka na hadhi yake, lazima amiliki nyoyo za watu walio wengi. Kwa hiyo hawa wachache awatie hatiani, wale wengi wawe pamoja na mfalme wao au kiongozi wao. Ndio alichokuwa anatengeneza. Li alla yatabi'u saharata fil iman, ili wale waliobaki wananchi wake wasije wakaibeba ile imani ya wachawi. Maana ndio washaonyesha mfano eti wanawaambia tunamkubali Mungu wa Musa na Harun. Kama wachawi wamemkubali Mungu wa Musa na Harun, na sisi tumehamasishwa tuje tuwashangilie wachawi, wachawi washakuwa upande huu, basi na sisi tunaenda. Hichi ndo alichokuwa anakikataa. Kwa hiyo ilikuwa atoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine, na ili ionekane kwenye nyoyo za hao wengine kweli hawa watu wana makosa. Musa toka hapo analaumiwa, anashutumiwa. Hawa walioitwa kuja kumdhibiti Musa wanakubaliana na Musa. Wananchi wakaambiwa hawa wajamaa shauri moja, tumewashtukia. Vyanzo vyetu vinatuambia walikaa wakapanga wakatengeneza ili waje waonyeshe hapa. Ndio hichi kilichotokea. Sasa watu wana mentality ya kusikiliza wakubwa wanavyosema, watabaki upande wa wakubwa. Ndio alilokuwa analitaka Firaun. Fasawfa ta'lamuna, akawatisha Firaun wachawi wale, mutanitambua. Huu ni mpango, njama mmepanga nyinyi na Musa ili muwatoe Wakipti kwenye nchi yao, lakini hamuwatoi wananchi kwenye nchi yao. Anawamiliki yeye wananchi wake.
Fasaufa taalamun, nyinyi mtanitambua, muda si mrefu mtanijua mimi nani. Fasaufa taalamuna ma halla bikum, mutakiona kilichomtoa kanga manyoya, mtajua nini nitakachowafanyia sasa hivi. Anawatisha wale wachawi. Wa hadha wa'idun wa tahdidun saqahu bitariqi liljimali litahwili, katiririsha maneno haya ya kitisho kwa kujipendekeza kwa watu wake, na kajipendekeza kwa watu wake kwa kutumia kitisho. Hawa wamenisaliti, si watu wazuri, nitawashughulikia, msiwe na wasiwasi ndugu wananchi. Thumma aqabahu bitafsili faqala, alafu akatoa maamuzi yake Firauni, nini atafanya, akaelezea baada yake. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafi, adhabu yenu wachawi nyinyi, nitakukateni miguu na mikono oppositely. Nikimkata mtu mkono wa kulia na mkata na mguu wa kushoto, akikatwa mkono wa kushoto na mguu wa kulia, yani huku na huku, kila mtu. Ndo adabu yenu hii. Firauni alikuwa na adhabu za ajabu ajabu, anatesa sana. Kwa hiyo adhabu ya wachawi ilikuwa ni hiyo. La uqati'anna min kulli wahidin minkum yaduhu wa rijlahu min khilafi, kila mmoja kati yenu ninamkata mkono na mguu, lakini kinyume nyume. Nikikata mkono wa kulia, mguu wa kushoto, ikiwa mkono wa kushoto, mguu wa kulia, kila mmoja nitamfanyia hivyo. Sio mnarudi kwenu vilema. Thumma la usallibannakum ajmain, nikishakata viungo vyenu ninawasulubu nyote. Adhabu ya Firauni, unawekwa kwenye msalaba, unapigiwa misumari au unafungwa kamba, na ushapewa majeraha hayo mawili, mkono kipande, mguu kipande. Utatiririka damu mpaka damu itajizuia, lakini utafungwa kwenye msalaba mpaka unakufa hapo kwa njaa na kiu na maumivu. Ndio vifo alivyokuwa anafanya Firauni hivi. Kwa hiyo nakata mikono na miguu min khilafi, thumma la usallibannakum ajmain, nikishakukateni viungo ninawasulubu nyote, nyote mtakaa msalabani. Huwa alilowaambia kuwafanyia, an yaqta min ahadihim yaduhu lyumna wa rijlahu lyusra, atawakata watu wote mikono yao ya kulia na miguu yao ya kushoto. Au yaqta yaduhu lyusra wa rijluhu lyumna, au atakata mkono wa kushoto na mguu wa kulia. Fayukhalifu baina al-udwaini fi al-qat'i, anatofautisha kati ya hivi viungo viwili katika kukata. Juu akikata kulia, chini anakata kushoto. Juu akikata kushoto, chini anakata kulia. Thumma, kisha nikishakukateni, la usallibannakum ajma'in, ninawasulubu nyote kwenye misalabani, mnakufa misalabani nyote. Thumma usallibukum jami'an, kisha nitakusulubuni nyote. Tankilan lakum wa liamthalikum, natoa adhabu hiyo kwenu na kwa mfano wenu. Yani atakayefanya kosa kama hili, hii ndio itakuwa adhabu yake. Mahakimu husema tunatoa adhabu kali iwe fundisho kwa wengine. Kwa hiyo naye ndo katoa adhabu kali ibakie kuwa ni fundisho kwa wengine. Nione mtu awaige hawa, atamke kama waliotamka hawa, amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, mutanijua mie nani? Sasa ukisilimu imekula kwako, ndo maana yake. Wasalbu at-ta'liq ala al-khashabi hata al-maut, na kusulubiwa mtu ni kutundikwa kwenye mti mpaka afikwe na umauti. Yani ndio ushapewa majeraha hayo, alafu unatundikwa kwenye mti na unakaa hapo unaugulia maumivu, njaa yako, kiu yako, hupewi chakula mpaka unakufa kwa kudhoofika taratibu, unakufia hapo msalabani. Ndo adhabu zake hizo.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.